Wapenzi wasikilizaji, watazamaji, natumai mbuheri wa afya, nami vile vile ni mzima. Namshukuru Mungu. Tunaendelea kujifunza hii lugha yetu ya Kiswahili. Hivi leo kutokana na hili janga la corona lililolikumba ulimwengu mzima, tuliweza kutoka kule mashule tukakuja kwetu nyumbani. Na leo hii nataka kuangazia si sekta ya utalii, na siku ya leo niko katika gatuzi la Kilifi na mahala hapa panapoitwa Mida Creek, na hii hapa ni yaitwa boardwalk. Ni boardwalk, ni kivuko tu kifupi. Sasa leo tutaweza kuendelea tutaangazia maswali mbalimbali kutokana na hili janga la corona, kama limeathiri vipi ama limefaidisha vipi hii sekta hii ya utalii. Karibuni sana, andameni nami msichoke. Karibuni.
Do another.
Kaka, tafadhali tueleze majina yako na utueleze ni vipi sekta hii ya utalii ilivyoathirika kutokana na janga hili la corona. Tueleze tu kwa kifupi.
Kwa majina mimi naitwa Frankau Motemba. Mimi ndimi msimamizi wa halmashauri hii ya Mida Creek. Janga la corona limekuwa na athari nyingi sana kwetu na limetutia hasara kubwa. Ukiangalia mwenyewe viwango vya watalii wanaozuru eneo hili vimepungua sana. Zile oda za vyakula tulizokuwa tukipata zimekuwa finyu zaidi, na hata imebidi tupunguze wafanyikazi wetu kwa sababu hali hii imetuia vigumu kuweza kuwafadhili na kuwatimizia mahitaji yao ya kifedha. Yeah.
Asante sana, shukran. Dada, hebu tueleze jinsi janga hili la corona lilivyoathiri mahali hapa kulingana na wewe ama maoni yako.
Kama mnavyoona kuna maji, sasa hizi tuko ndani ya maji na baharia, na sasa hivi hakuna kazi, janga la korona limeathiri sana. Tumekaa hapa haifanyi kazi, wanabaharia hawapati chochote, hakuna watalii wanaokuja. Wameathirika sana yani hadi riziki yao imepungua. Ukiangalia unaona pale iko hapa watu wanapigana sana kabisa, yani pakubwa kabisa yani.
Kwa kweli janga hili la corona limeathiri mahala hapa kwa Afrika. Mimi nimewahi kuwa mtalii wa mahala hapa, nimezuru maeneo haya kwa mara nyingi, zile mara kadhaa, lakini kusema ukweli siku ya leo nashangaza sana na ninayoyaona, kwa sababu huku nimejua kuwa kumejaa watu, watu ni wengi. Sasa hii sioni watu wengi, nimeona tu watu wawili watatu. Kunao waliokuwa wakipanda mangrove. Tulipata sana watendakazi wa hizi kazi kusema kweli, ukiona leo hakuna watu, hakuna nini, hakuna watalii, sijaona mzungu yoyote. Inamaanisha kweli hili janga la corona limeathiri mahali hapa. Na vile vile pia nimeuliza wenyeji hapa, wanasema kuwa hata hii nambari ya hiyo namba ya wageni kuingia wanaizuia kwa ikifika kiwango fulani mgeni hafai kuingia tena. Na kusema kweli, hiyo ni jambo ambalo limefanya wengi kukosa kazi, kwa sababu kulikuwa na wahudumu wengi wa kusaidia watalii wa mahala hapa, lakini vile vile nimepata wahudumu ni wachache tu. Hebu andamana nami tuweze kuendelea kuangalia mahali hapa, tuweze kuchambua hizi sekta zote za utalii, na natumai kweli tutajifundisha mambo. Kweli janga hili la corona limeathiri mahala hapa na utalii umekuwa mzuri, natumai utafurahia hata mazingira yenyewe, lakini lililo na mwanzo halikosi mwisho. Tumefika tamati wa ziara hii ya leo, na tafadhali nawasihi muendelee kuzingatia sheria zitakazoweza kutuepusha kutokana na janga hili la corona. Mvae barakoa zenu vizuri, muweke umbali. Asanteni sana, tuzidi kuzingatia sheria hizi za janga la corona. Naombea na tunaomba kuwa taifa letu litaweza kutokana na janga hili la